Haleluya. Katika kitabu cha Zaburi 91:1-4, Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibiwayo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ya kwamba inazungumza kuhusu ya kwamba wewe Mkristo ambaye unamtegemea Mungu, ya kwamba inasema aketie mahali pasiri pake aliye juu, mahali pasiri pake aliye juu, ya kwamba makao yako, mahali ambapo ya kwamba umeketi, mahali ambapo umeweka tumaini, mahali ambapo umeweka mawazo, hiyo biashara ambayo uko nayo ni wapi unategemea? Hiyo ndoa ambayo uko nayo ni wapi ambayo umeweka kama kinga lako linatoka? Inapaswa iwe kwa Mungu. Haifai ya kwamba uweke tegemeo lako kwa mwanadamu, maana mwanadamu leo anaweza kuwa, kesho akose. Mwanadamu leo anaweza kuwa, kesho akuwe na shughuli, ama anaweza kuondoka. Lakini tunapoweka tumaini letu kwa Mungu, yani mahali pasiri, mahali ambapo ya kwamba hata wawindaji, maadui hawawezi kukupata, then utapata ya kwamba utadumu katika ile hali ambayo uko. Na mbili inasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Ya kwamba Mungu ndiye ngome yako. Ya kwamba tutoe matumaini kwa mwanadamu, tutoe matumaini kwa kusema sijui fulani asiponifanyia kitu fulani, sijui nitaangamia, sijui nitakuwa aje. Hapana, tuweke matumaini yetu kwa Mungu. Na ndiposa Mungu akasema ya kwamba msiwe na miungu mingine ila yeye. Kwa hivyo inamaanisha wakati kama mwanadamu unageukia mwanadamu mwenzako, mchawi, mganga, labda mtu kwa familia ako na mali, unamgeukia, unamtegemea, then utapata umekosa mbele za Mungu. Tatu inasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiwayo. Mtego wa mwindaji, maadui. Kuna mambo ambayo adui anawaza juu ya maisha yako, lakini wakati ambapo unategemea Mungu, wakati unamweka Mungu kimbilio lako, Mungu atafanya nini? Atakuokoa. Na ya kwamba na katika tauni iharibiwayo, tauni iharibiwayo hiyo ni kama magonjwa, zile vitu ambazo zitaharibu pesa yako. Kama kwa mfano magonjwa ikija, utapata utaenda hospitali, utatumia pesa, ile pesa ambayo ungetumia kufanya vitu zingine. Na nne inasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Ya kwamba vile ambavyo kuku anavyofunika vifaranga wakati mwewe amekuja, utapata ya kwamba yule mwewe hatapata nafasi katika zile vifaranga. Kwa hivyo hata nasi wakati wa shida, wakati wa magonjwa, watu wamekuinukia, watu wanataka kukuangamiza, Bwana atakufunika na manyoya yake, na ya kwamba hautaharibiwa, hautauawa, yale mabaya hayatakupata. Kwa hivyo ni vyema tuweke tumaini letu kwa Mungu, tumtegemee Mungu 100%.